Sana. Kuna mtu ambaye unaweza ukawa naye, unisikize, unitazame vizuri. Unaweza ukawa naye akafanikiwa akakupita, usimuone wivu. Sikiliza, Yusufu alikuwa naye gerezani, alafu yule mtu akampita akaenda kwa mfalme. Naongea na wewe kanisa. Yusufu akabaki wa gerezani. Sikiliza, wote walikuwa wanasota. Alafu yeye akafanikiwa, badala ya kwenda mtaani akaenda ikulu moja kwa kumbe yule mtu kuna siku atarudi kwa ajili ya Yusufu. Kuna mtu anafanikiwa, usimuonee wivu kwa sababu kuna siku atarudi kwa ajili yako. Sinaongea na wewe. Pana somo kubwa sana hapo. Hawa watu wamekaa gerezani wote wawili, wanaendelea kusimuliana mambo ya gerezani, hakuna TV, kuna giza, kuna nini, lakini na wote hawaelewi watatoka lini. Kwa bahati nzuri mwingine akatoka ghafla. Alipotoka ghafla, Biblia inasema ya kwamba akamsahau mwenzake. Usije ukakasirika unapoona baraka zinamwendea mwenzako. Hivi unanielewa mwana Mungu? Wewe ni binti uko na kijana na binti mwenzako anafunga ndoa, wewe unamkasirikia. Sikiliza, kuna siku atakutaja kwa kijana mwingine.
Amen.
Oh, haleluya. Si naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako anakwenda kufanya biashara, kuna siku ataenda kukutaja Kasumbalesa kwamba kuna mtu ni rafiki yangu anaweza kusimamia huu mradi, anaweza kusimamia hii kazi. Mungu anapomuinua mtu wa karibu yako huwa anakusudi. Sinaongea na mtu, si naongea na wewe. Mungu anapomuinua, hebu mtazame jirani yako, labda unielewa. Mwambie jirani, Mungu anapokuinua wewe anakusudi. Hapo mshike mwambie jirani, Mungu anapoinua mimi anakusudi. Hebu subiri wakati wako, nitakutaja. Pigie Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nitakutaja. Lakini jambo lingine tunajifunza kwenye maandiko haya, tunajifunza kitu gani? Kwamba kumbe nikifanikiwa nijue na kumtaja mwenzangu. Sinaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno la Mungu unaweza ukalisoma siku zote likawa ni jipya kila siku. Mungu anatufundisha kwamba kumbe ninapofanikiwa, ninapoinuliwa, nijifunze na kumtaja mwenzangu. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha pili, kumtaja. Hivi unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uwaga tunapoteza nafasi zetu. Uwaga tunapoteza position yetu. Kwa nini? Kwa sababu hata kama ni kubwa tunazipoteza kwa sababu tunapaniki pale ambapo mwenzako anainuliwa. Halo? Sinaongea na wewe? Ndio pale pale tunapofarakana na kila kitu. Hivi unafikiri Yusufu, tuko watatu. Wote wameondoka gerezani, nimebaki peke yangu. Kama sio wewe sina panic. Eh? Kama basi ngoja nitafute na kamba nijinyonge humu gerezani. Mimi sina maana, mimi Mungu anisikii. Mlikuwa mnaomba wote. Naongea naye? Mlikuwa mnaomba wote. Huyu fyu, huyu fyu, huyu fyu, huyu fyu. Peke yako. Alafu kiwango alichokwenda ni kiwango cha kwa Farao. Maana ni kiwango cha kifalme. Maombi yenu yamesababisha kuunda kiwango cha kifalme. Unajua kuna mtu unaweza kaomba akawa kwenye kiwango cha kawaida. Kuna mtu unaweza kaomba akawa kwenye kiwango cha kifalme. Amina? Ameenda kwenye kiwango cha kifalme ambacho huwezi kumkuta. Fulani tulikuwa naye. Fulani tulikuwa tunasoma naye mkaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fulani tulikuwa tunazuia naye mahindi pale.
Amen.
Lakini sasa hivi bwana watu wako juu. Ndio unaanza kumsemea na mambo mengine. Sikiliza nikwambie, huyo aliyeinuliwa atakutaja. Sinaongea na Bwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo aliyemtoa gerezani yule atamtoa na Yusufu.
Amina.
Hello. Yule aliyemponya yule atamponya na Yusufu. Yusufu ni nani? Yusufu ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Sikiliza, ingelikuwa ni Yusufu wa kanisa la leo, angekuwa ni Yusufu wa kanisa la leo, kwa sababu yule kafanikiwa. Cha kwanza angemtengenezea majina mengi. Haleluya. Cha pili angemkasirikia sana, lakini asitambue wakati wa Bwana ukifika, huyu mtu atakuwa na faida kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utambue ya kwamba Mungu anapotaka kukuinua, hakuinui wewe kama wewe, ila kuna watu anawatuma ili waje wakuinue. Na Bwana akutumie watu kwa jina la Yesu.
Amen.